Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza na leo nataka niwafundishe watu ambao wanahitaji kuanzisha madhabahu. Je, ni mtu ambaye umeitwa na Mungu, umesikiliza sauti ya Mungu, umeona ndoto na maono kama Mathayo 30, amini Ayubu 33:14 mpaka 16 inavyosema kwamba Mungu huzungumza na sisi kupitia ndoto na maono. Je, kuna maono umeyaona yanahitaji uanzishe madhabahu? Je, kuna maono umeyaona, umeona umeanza kumtumikia Mungu na Mungu anahitaji umtumikie, unamjengee madhabahu? Je, ni mtu ambaye una kiu ya kumtumikia Mungu na umejenga madhabahu ambayo itakuwa na nguvu dhidi ya falme za giza? Haya mambo ni ya msingi, yazingatie, yafanyie kazi na yatakuletea matokeo kwenye maisha yako. Cha kwanza, unapotaka kusimika madhabahu, ombea yale madhabahu kwa siku 3, 7 au 9 au 12 au mwezi au siku 40. Inategemea wewe unataka iwe na nguvu kiasi gani. Kwa hiyo unaweza kuwa ni watu kuanzia wawili, watatu, au ukamkaribisha mtumishi ambaye ana nguvu na mkaweza kuomba wote ili muweze kuja kusimika yale madhabahu. Lakini sasa kwenye kuiombea lazima uwe na maandiko matakatifu ambayo kwenye somo lingine linalofuata nitaweza kuyachambua maneno ya kuweza kusimamia, kwa sababu tunaangalia kwa mfano kwenye neno lile tunamwona anajenga madhabahu Eliya kwa kuweka mawe 12. Tunamwona Gideon akijenga madhabahu, Yehova Nisi, Yehova Shalom ikijengwa, Yehova Adonai. Tunamwona pia Musa akijenga madhabahu, tunamwona pia Ibrahimu akijenga madhabahu, Jehova Jire. Tunaona madhabahu mbalimbali zikijengwa na watu tofauti tofauti kwenye maandiko. Sasa hiyo ni system ambayo maandiko yale sasa unayasimamia katika kuja kujenga madhabahu yako. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kufanya ni unaweza kuyasimika hayo madhabahu siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili unaweza kuyasimika sasa rasmi, na unapokuwa unayasimika ina maana waumini wanaweza wawepo, au unaweza uwe ni wewe na watu wengine au na watumishi wengine ambao unawaamini. Si kila mtumishi ni mtumishi. Unaweza uamini, ulete mtu ambaye yeye ni mbeba maono ya shetani na aje kuharibu ile kazi ya Mungu. Kwa hiyo lazima utafute mtu ambaye unamwamini na ni mtu sahihi na ni nabii wa Mungu au ni mtumishi wa Mungu. Na bila shaka ndio maana lazima uombe ili Mungu akujulishe, akwambie je, huyu ni mtu sahihi uliye naye. Kwa hiyo ukishamaliza kusimika, utasimika kwa neno, lakini utasimika kwa kuweka kitu cha tatu ambacho ni sadaka, sadaka kubwa kulingana na Mungu alivyokubariki na unahitaji madhabahu yako iwe na nguvu kiasi gani. Kwa Mungu anachoangalia ni moyo wako na uwezo wako. Yeye haangalii idadi, ila anaangalia uwezo na moyo wako wa kumtolea. Lakini sadaka iwe ni nzuri kama ya Abili ambayo itaweza kusimama yale madhabahu yawe na nguvu na mamlaka kwenye ulimwengu wa roho. Kumbuka madhabahu za kichawi wanatoa damu, wanatoa kafara, wanatoa vitu kama hivyo. Lakini ukiwa unasimama katika damu ya Yesu Kristo na ukatoa sadaka yako, ina maana unakuwa na mamlaka ya kuweza kumiliki. Lakini baada ya sadaka, zile sadaka utazichukua, unaweza uchukue zote za siku hiyo ya Jumapili au za wiki nzima au zote zitakazotokea mwezi mmoja, lakini pia na hiyo fungu lako la 10 unapeleka moja kwa moja kwa baba yako wa kiroho. Unapofanya hivyo, ina maana Mungu anakubariki na unajiunganisha moja kwa moja na madhabahu ili uweze kupata nguvu ya kuzidi kufanya kazi ya Mungu. Mimi nataka nikwambie rafiki yangu, wewe uliyeitwa, unayetaka kumtumikia Mungu au una kiu ya kuanzisha madhabahu, una kiu au umeitwa au sauti umeiona au umeona kabisa Mungu anakuonesha umemiliki madhabahu, usiache kufanya kazi ya Mungu. Usiogope. Mungu anapokuwa amekuita, anajua atakusimamia vipi, atakulinda vipi, atakupa nguvu vipi na kukutetea vipi. Kwa sababu vitu vingine tusitegemee vita ni yetu, hapana. Vita ni ya Bwana, kwa sababu lazima itetee madhabahu. Lakini ukiwa hujaitwa na ukafanya hivyo, ina maana Unaweza usiwe na ulinzi, lakini the way unavyozidi kujiconnect na Mungu na ukawa na kiu naye na ukawa tayari kumpenda na kumnyenyekea na kuishi maisha ya kumpendeza, mimi nakupa uhakika Mungu atakutetea, Mungu atakulinda. Maana ukisoma Kutoka 23:23 anasema atakuagizia malaika wake watangulie mbele yako, watakao kufikisha mbele ya Mwamori, Mhiti, Mkanaani na Myebusi, nao watawakatilia mbali. Lakini pia maandiko yanasema wote wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, Isaya 49:26. Lakini pia maandiko yanasema kwamba wote wanaopambana nawe hawatakushinda. Kwa unapoanza kujua kwamba Mungu yuko ndani yako na unapoanza kujua kwamba Mungu amekuita umjengee madhabahu, hapo ndipo utaweza kustawi sana na kufanikiwa unapozingatia kanuni ya usafi na kumtumikia Mungu kwa roho na kweli. Mungu akubariki, Mungu akusimike leo, Mungu akupe neema na kibali cha kumtumikia, cha kumfungulia madhabahu, ili madhabahu ya giza na kichawi na washirikina zianguke kwenye ulimwengu wa mwili na wa roho, katika jina la Yesu. I love you so much, my friend. God bless you in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.